Tuelekee mahakamani sasa. Mahakama Kuu imeamua kuwa utoaji wa kadi za Huduma Namba sio halali.
Mahakama imeharamisha utoaji kadi hizo kwa misingi kwamba hakukufanyiwa udadisi kuhakikisha taarifa kuhusu mtu binafsi zitalindwa kabla ya shughuli ya utoaji kadi hizo kuanza.
Jaji Jairus Ngaa alihoji kuwa haki na siri ya mtu binafsi zimelindwa kwenye katiba na kwamba haifai kukiukwa.
Kulingana na jaji wa Mahakama Kuu Jairus Ngaa, sehemu ya 31 ya sheria ya bunge kuhusu usalama wa data inahitaji kuwa na mpango wa usalama wa habari zozote hitajika kabla ya habari hizo kutolewa kuilinda kutokana na hatari ya aina yoyote. Shirika la Katiba lilifika mahakamani mwaka jana kutaka kusitishwa kwa utoaji kadi hizo, likisema usalama wa data binafsi hautakuwa umehakikishwa na kwamba utoaji kadi hizo haukufuata sheria kufuatana na kifungu cha 31 cha sheria ya bunge ya kulinda data ya mwaka 2019. Huku akitangaza kuanza kwa zoezi la kutoa kadi hizo mwezi Novemba mwaka 2018, Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru alisema kadi hizo zitasheheni habari muhimu kuhusu Wakenya na raia wa kigeni wanaoishi humu nchini. Bentroy Njue, Darubini.